Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kutoka kwa uchambuzi kutoka kwa Osman Kaze mara baada ya mchezo wa Simba na Geita Gold kumalizika hapo siku ya jana. Ifahamike siku ya jana katika dimba la Mkapa tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kuwaalika Geita Gold katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kufanikiwa kushinda magoli 3-0 mbele ya Geita Gold. Kwa upande mwingine katika mchezo huo magoli ya klabu ya soka ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Goli la kwanza la klabu ya soka ya Simba lilipatikana dakika 37 kupitia kwa Augustine Okrah, lakini bao la pili la klabu ya soka ya Simba liliweza kupatikana dakika ya 61 kupitia kwa Moses Phiri mara baada ya Mwamba wa Lusaka kufanya kazi kubwa na kumsaidia mchezaji Moses Phiri kufunga goli lake la pili. Na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba lilipatikana katika kipindi cha pili dakika ya 82 kwa mkwaju wa penati mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah kuchezewa rafu ndani ya boksi. Sasa katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Geita Gold kuna matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huu. Tukienda kuanzia goli la kwanza la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na Augustine Okrah kwa mkwaju wa faulo. Sasa shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa ni mchezaji Clatous Chama aliweza kuumiliki mpira akaja kusukumwa kwa nyuma, kwa sababu Chama tayari alikuwa ashaumiliki ule mpira. Kitendo cha kumsukuma unakuwa umemchezea ndivyo sivyo, au umemchezea rafu. Kwa hiyo mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga akaweza kuamuru kuwa faulo. Of course yes, ilikuwa ni faulo halali na Simba wakaweza kuitumia faulo hiyo kuscore goli kupitia kwa Augustine Okrah, ambapo aliweza kuingia sabu akichukua nafasi ya Jonas Gerard Mkude. Sasa tukio tata jingine ambalo liliweza kutokea ni tukio la mkwaju wa penati katika dakika ya 79 mara baada ya Augustine Okrah kuchezewa rafu ndani ya box na mchezaji Kelvin Nashon. Hakika ile haikustahili kuwa penati kwa sababu ukiangalia mchezaji anaofahamika kwa jina la Kevin Nashon pamoja na Augustine Okrah wote walikuwa 50-50, yani wote walikuwa wamekeana makonga kama inavyoonekana katika video yetu hapa, wakiwa wamekeana makonga, yani bega kwa bega, lakini Kevin Nashon aliweza kumzidi nguvu Augustine Okrah na kumsukuma kwa kutumia konga, kwa hiyo haikustahili kuwa penati. Pale Ahmed Arajiga aliona tu kitendo cha Augustine Okrah kuanguka, basi akaamuru kuwa penati. Ile ilikuwa ni 50-50 na Simba wakaweza kupata mkwaju wa penati, na Simba mara baada ya kunufaika na mkwaju huo wakaweza kustrike na kuwa goli, lakini haikustahili kuwa penati ya halali. Hicho ndicho kilichojiri katika mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold. Lakini kwa upande mwingine mchezo wa Simba unaofuatia atacheza tarehe 20 dhidi ya timu ya soka ya Kagera Sugar katika dimba la Mkapa. Kwa sasa Simba ndiye kinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza mchezo mmoja, amefunga mabao matatu na mabao haya mengi yanamfanya Simba kukaa kileleni. Wanakuambia wenyewe kule kileleni kuna baridi sana. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana hiki ambacho kimeweza kutokea. Je, Simba ataweza kutoa ubingwa kwa jinsi ulivyokiangalia kikosi cha Simba? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.